Yumo katika ofisi ya mkurugenzi. Ofisi yenyewe ni kubwa, ina meza ya mkurugenzi, kiti chake pamoja na kiti cha mgeni. Pembeni kuna sofa mbili ndogo za kupendeza.
Karibu.
Ah,
Karibu ndugu Mabula.
asante ndugu Hiza.
Tulipata ombi yako ya kazi na tunaifurahia sana.
Mbona?
Shirika letu linahitaji watu kama wewe, watu wanaojali wajibu. Hapa tuna uwenzi wajibikaji kama mboni ya jicho.
Kwa kweli mna rekodi nzuri kwa hilo, tunalifahamu hilo.
Nashukuru zaidi ya kwamba tunajitahidi, na vile vile nashukuru zaidi kwa watu kama wewe, watu wanaofahamu kuwa huduma kwa taifa ni wajibu na ni wajibu kwa kutumikia umma, lakini sio fursa ya kujitajirisha.
Umesema kweli ndugu Hiza. Nafasi waliotupa wananchi nafasi adhimu, hatuna budi ila kuzitunza. Tatizo ni kwamba walioshika madaraka haya hawaelewi hivyo, wanahitaji mafunzo ya mara kwa mara.
Sadakta, hilo ni tatizo linalofaa kuangaliwa kwa makini. Labda turudi katika elimu yetu. Elimu yetu sasa inafaa kuanza kujenga vijana wenye uzalendo, vijana ambao mitazamo yao kuhusu mali na utajiri itakuwa inapigana na upotovu uliopo. Mitazamo ya kufikiri kuwa kazi za serikali ni tikiti ya utajiri haifai. Tunafaa kuanza kujenga mitazamo ya kuonea fahari huduma tunazotoa kwa wananchi. Tunafaa kufahamu kuwa ujenzi wa taifa sio tu kuwa na majengo makubwa, elimu kubwa au kuzalisha pesa nyingi. Maendeleo pia ni kukuwa na ongezeko la idadi ya watu wenye fikra nzuri, watu wenye kuwajibika na kufanya kazi ya umma kama yao.
Umegonga ndipo ndugu Hiza. Tatizo ni kwamba watu wetu bado wana fikra potofu, wanahitaji mafunzo ya mara kwa mara.
Hapo umegonga ndipo. Kwa bahati nzuri sisi tunawapa maafisa wetu mafunzo ya mara kwa mara. Utendakazi wetu mzuri unategemea ni kiasi gani wafanyikazi wanapigwa msasa kwa kupitia mafunzo wanayopokea.
Hapo sawa, ila tatizo ni kwamba maafisa wengi masomo yao huishia kule chuoni, na baada ya elimu hakuna mafundisho yoyote. Mtu anaajiriwa tu na kutazamiwa kuchapa kazi.
Haifai hivyo. Induction pia ni muhimu na zile kosi fupifupi kwa ajili ya kumnoa mfanyikazi. Mabula, kwa kupitia maombi yako ya kazi, furaha yangu kukuarifu kuwa kamati ya uajiri iliamua kwa kauli moja kukupa wewe kazi.
Naam. Asante.
Hapata kuwa na usaili kwa sababu rekodi yako iko wazi.
Asante ndugu Hiza.
Basi itakuwa furaha kubwa kwetu wewe kujiunga nasi.
Nashukuru sana ndugu Hiza.
Basi tutakupa wiki 2 kujiandaa. Kufika wiki ijayo ndio uanze kuchapa kazi.
Ah, kwa, kwa kweli nafasi mlionipa ni nafasi adhimu sana. Sina budi ila kujiunga na nyinyi na kusukuma shirika lenu mbele.
Umekaribishwa.
Asante ndugu Hiza.
Asante.
Ah,
Wacha nikusindikize kidogo.
haya, asante.
Unajua siku hizi usalama wako ndio furaha yangu.
Eh, asante.